Wengi tunafahamu ndoa hufungwa kanisani, msikitini au sehemu maalumu iliyoandaliwa kwa ajili ya tukio hilo, na hospitali ni sehemu ambayo mtu anaenda kwa ajili ya kupata matibabu juu ya kile kinachomsumbua. Lakini imekuwa tofauti kwa wanandoa wawili kutoka nchini Nigeria baada ya kufunga pingu za maisha wakiwa wodini katika hospitali ya Evercare Hospital Lekki. Ndoa hiyo ilifungwa katika moja ya wodi za kulaza wagonjwa ambapo bwana harusi ndiye alikuwa amelazwa, ila hilo halikuwa kikwazo cha kuzuia mwanamke kufunga naye ndoa akiwa bado mgonjwa kitandani. Bwana harusi ndiye huyo aliyekaa kwenye kiti cha magurudumu cha kusukumwa, huku bibi harusi akiwa amevalia shela jeupe tayari kwa ajili ya kula kiapo cha pingu za maisha. Kupitia akaunti ya Instagram ya hospitali hiyo zimepostiwa picha na video za tukio hilo, huku wakiwapongeza wanandoa hao kwa tukio hilo la kipekee na kwa mara ya kwanza kufanyika katika hospitali hiyo. Hafla maalumu ya wanandoa hao ilishuhudiwa na wageni wachache, ambapo mwanaume akiwa kwenye kiti cha magurudumu alikula kiapo cha ndoa na bibi harusi wake, ambapo video ya tukio hilo imewafurahisha watu wengi mitandaoni. Kwa maoni na ushauri unaweza kukomenti chochote hapo chini, lakini kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.